In our broadcast with some unfortunate news where traders at Nairobi Gikomba market woke up to a rude shock this morning following a huge fire that has razed down stalls, wiping out their businesses. Many are appealing to the government for both immediate and long-term support as investigations into the cause of the inferno get underway. NTV's Hilda Kipto is at Gikomba market with an update. Hilda, good afternoon, and what is happening where you are?
Aura, we are here in Gikomba and we have met devastating situation where traders are now decrying that they have lost a lot of millions in the ongoing inferno. And as at now, we can see there is smoke around and get to see that traders are still trying to grapple one or two, three things that they can get or save from the inferno. And with me, I am joined with some of the traders, and I'll get to speak in Swahili so that we can converse. Pole sana mami. Labda uweze kutuambia uliweza kupata taarifa hii ya kuwa hapa kumechomeka wakati upi na jinsi ambavyo umeathirika?
Saa 8:30, saa 9.
Labda uweze kutuambia umeathirika aje ama ni vitu vyako gani ambavyo vimeweza kuchomeka?
Zangu zenye nauzaga labda mpya na viatu ya mtumba. Imeenda kama 100,000.
Pole sana. Labda uweze kutuambia uliweza kufikiwa na taarifa hii saa ngapi?
Saa 8:30, saa 9.
Labda kwa urefu kiasi ujaribu kutuelezea kuwa ni mliweza kusaidika kivipi, labda kama kulikuwa na zimamoto ambao aliweza kufika hapa ama nini iliendelea ulipopata ujumbe?
Zimamoto ilikuwa zimamoto lakini haikuwa na maji. Maji ilikuwa kidogo ikaisha, kwa hivyo watu hawakusaidika.
Na labda kuanzia hapo nini mliweza kufanya baada ya kupata kuwa?
Tunajaribu, mtu alikuwa anajaribu kuchukua vitu yake kama moto haijafika. Wengine unachukua ikiibiwa, na wengine hawakuchukua ikachomeka, na wengine ikaibiwa.
Pole sana, pole sana. Labda pia tuweze kumpata mzee kidogo aweze kutuambia yale aliweza kutukia. Mzee, naomba uweze kusonga kidogo hapa, songa hapa kidogo. Labda uweze kutuambia jinsi ambavyo umeathirika katika kuchomeka huku.
Yeah?
Utuambie vile umeweza kuathirika, vile moto imeweza kufika katika soko hili la Gikomba.
Mimi nilipigiwa simu saa 11 hivi. Nikaambiwa iko inachomeka. Nilikuwa nimejitayarisha kwenda kanisani. Sasa vile nimekuja hapa nimekuta kazi yangu yote hakuna. Kazi ya kama shilingi milioni 2. Sina hata kitu. Hata sijui tuanzie maisha wapi. Kwa vile tuko saa ingine tuko kama vile mimi sasa niko na loan.
Tusonge tu nyuma kidogo,
Kama vile sasa niko na loan, hata sijui maisha tutaanza wapi. Sababu tunasema hii kitendo kama ni mtu amefanya, Mungu wa mbinguni tu amuone. Sababu watu wako na shida, hali ya maisha ndiyo hiyo. Na ukija huku unakuta kila kitu hakuna hata kitu kimoja nimeokoa hapa. Sasa sijui ninaweza maisha wapi.
Pole sana. Na tunaweza kuona pia kulikuwa na moto hapo Februari. Labda uliweza kuathirika ama nini?
Kusema kweli mimi hii ni ya mara yangu ya tatu kuchomekewa. Lakini yote kwa ile moto yote imewahi kuchomeka hapa kwa hii soko, hatujawahi kuona moto ingine kama hii. Hii ni kama kitu imepangwa. Sababu huwezi kuja kuniambia kutoka huko kwa ng'ambo mpaka pande hii yote yote imechomeka. Mimi naona kama kitu imepangiwa. Na ni vizuri kama mtu anafukuza watu atuambie ukweli. Utoe vitu yako baada ya kuchomekewa. Sababu sasa maisha imeathirika.
Pole sana. Na labda unafikiria kuwa serikali imefanya ya kutosha ili kuhakikisha kuwa vitu vyenu havijachomeka?
Siwezi sema serikali imefanya kitu. Sababu kama imefanya kitu, hata saa hizi unaona hata bado kuna watu wanaimba ile mabaki kidogo inabakia, wengine bado wanachukua wanapeleka huko. Sasa unashindwa, tuko na serikali kusema kweli. Kwa hivyo hapo tungeomba serikali,
Polisi walikuwa wapi hapa inaungua? Polisi walikuwa wapi?
Tungeomba serikali yetu tukufu ituangalie.
Hizi ndio wanataka kutuvuruga hapa.
Kwa jicho la huruma, sababu tumepoteza kila kitu.
Wai, wache utukule.
Sababu tuko na watoto kwa shule, tunalipa manyumba, sasa tutaanza wapi?
Walikuwa wapi? No. Wacha ujenzi uongee mama.
Pole sana, pole. Labda tunaweza kupata
Sema Ruto aende nyumbani.
Wacha niongee.
labda tuweze kumpata mwingine.
Jenzi tukiongoja 24.
Naomba tuweze kutumia lugha ambayo ina
Sawa.
Niko rada mimi.
labda ukiweza kutuambia nini kilitukia na kulingana na wewe moto ulianza saa ngapi?
Okay, kwa majina naitwa Ismail Kimathi. Hii moto sijui vile ilianza, ila ilianza mapema saa 7 usiku na tumekesha tuking'ang'ana.
Yo.
Mimi hivi nimepigwa nikizuia vitu zangu zisiende, na vitu mingi zimeenda.
Pita kwa kamera. Unajua Gen Z.
Tumoja ni vitu mingi zimeenda zangu, plus watu wengi wameumia. Kuanzia saa 7 I think zimamoto imekuja hapa 6:30. From saa 7 to 6:30 imekuja kufanya nini?
Kama niongee.
Hiyo masaa yote tuko na county government hapa, ile iko pale ni fire station. Ni ina maana gani? I think Ruto alituambia Gikomba inataka kwenda kugeuzwa ikuwe Singapore. Is this Singapore? Hivi ndio tunaelekea Singapore kwa kuchomewa vitu na kufanyiwa vitu kama hizi. Hii ni zimamoto na hakuna gari ya kuzima moto Gikomba kuanzia saa 7 mpaka asubuhi 6:30 ndio lori ya kwanza imekuja.
Kuanzia saa 7 mpaka saa hizi. Sasa polisi ndio wanakuja kutuvuruga hapa. Tamna ni moja.
Maaskari, mimi nauza gazi, maaskari waling'ang'ana kubeba mitungi za gazi zote kule ndani ya Gikomba. Sawa, wale wanafaa kutuchunga ndio wenye wanaiba vitu za watu. Hivi ndio kweli tunaenda Singapore? Hiyo tu ndio swali yangu.
Tupatane nao 24.
That is my question.
25.
Pole sana.
Mimi sijaongea majenzi original.
Aura, that now this is the situation here in Gikomba. We got to see that there were several animals that were burnt,
Jenzi tukijipanga tu hii 25 CBD.
Wachana mambo ya siasa ya watu.
and we are going to tell our viewer more and inform them more in our subsequent bulletins.
Moja.
Back to you, Aura.
Thank you so much, Hilda Kipto. That is Hilda Kipto live from Gikomba Market. It's quite unfortunate what has happened to the traders who are there. Let me just read some feedback that has just come in from the former president of LSK, that is Faith Odhiambo. She says, I am deeply saddened by the report of yet another fire ravaging stalls at Gikomba Market this morning, leaving traders counting losses as their goods go up in flames. My heart goes out to every hardworking Kenyan whose livelihood has been wiped out overnight. No family should have to repeatedly rebuild from ashes while questions about safety, accountability and lasting solutions remain unanswered. Well, we're open for more feedback from you, the viewer. Our platforms are NTV Kenya. You can just send in your feedback, and we send our condolences to all the traders who have been affected by that fire.